Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 16 Septemba. Wazo letu, unachotoa unakimiliki, unachong'ang'ania kinakumiliki. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 7 mstari wa 2 hadi wa 4. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Ndugu msikilizaji, kuna ndege aliyekuwa anajipatia hifadhi kwenye mti uliokuwa na matawi yaliyokauka, na mti huo ulikuwa kwenye sehemu ya uwazi ukiwa umesimama peke yake bila miti mingine. Siku moja mti huo uling'olewa na upepo mkali. Katika kutafuta hifadhi, ndege huyo alisafiri maili na maili. Ndege huyo aliwasili kwenye msitu uliojaa miti ya matunda. Asingepoteza mti wake na usalama wake, asingefikia kwenye msitu uliojaa matunda. Asiyepoteza aokoti, asiyepoteza apati. Akida alijenga sinagogi, bado lilikuwa na nembo yake, jina lake, muhuri wake. Alichokitoa bado alikimiliki, kwa vile ilisemwa ametujengea sinagogi. Kama kuna kipimo cha kweli zaidi cha mtu kuliko kile anachokifanya, lazima kiwe kile anachotoa. Unachotoa unakimiliki, unachong'ang'ania kinakumiliki. Ukarimu wa kweli kwa ajili ya kesho umejikita katika kutoa yote kwa ajili ya sasa. Maji yaliyotuama kwenye dimbwi bila kutiririka, baadaye yananuka, hayatoi. Hakuna mtu yeyote ambaye amekuwa maskini kwa sababu ya kutoa. Hakuna mtu ambaye amefilisika kwa sababu ya kutoa. Mahatma Gandhi aliamini kuwa moja ya dhambi 7 za kijamii ni dini bila sadaka. Sifa mojawapo ya Mungu ni mtoaji. Inasemwa kama akikupa ni nani anaweza kumzuia? Na akizuia nani atakupa? Kama Mungu ni mtoaji, kutomuiga sisi ambao tumeumbwa katika sura yake ni kutaja bure jina lake. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji. Ni kwa namna gani unachotoa unakimiliki? Ni kwa namna gani unachong'ang'ania kinakumiliki? Hadithi juu ya ndege aliyepoteza akapata inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, tusaidie tumiliki kwa kutoa. Utusaidie tumuige Mungu mtoaji. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padre Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari: unachotoa unakimiliki, unachong'ang'ania kinakumiliki. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba, duka la vitabu RC Catholic Bookshop Musoma, Catholic Bookshop Moshi, Catholic Bookshop Msimbazi Center Dar es Salaam. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristu.